Utamaduni wa ngoma ni ugunduzi wa njia za kuonyesha namna mila ya ngoma za Kiafrika zinazoweza kueleza mahitaji ya jamii na maadili yake sehemu husika. Taifa lina wajibu kuimarisha tamaduni hizi mashuleni ili wanafunzi ama watoto wetu kuelewa asili ya mabadiliko ya mila kupitia ngoma zinazofaa.
Katika zile aina za ngoma mbalimbali zinazocheza hapo, kuna aina za ngoma ambazo wanacheza vijana tu kama magosi. Sasa hawa vijana wanataka kuwasaidia kwenye eneo lao hilo hilo la sanaa, ili umri wao ukipita, kwa sababu wanatumia nguvu. Kwa hiyo hamna mzee anacheza magosi. Ina maana kipindi kikipita kile cha ujana, aweze kuingia kwenye aina nyingine ya ngoma ambayo wanacheza wazee, ambayo inaitwa ipelele.
Kwa ujumla, sanaa ni sehemu muhimu ya utamaduni wa watu na ngoma ina nguvu na kipimo tosha tamaduni nyingi.
Tunahitimisha. Nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana mtoto wenu, dada yangu Dr. Tulia, kwa kubuni, kusimamia na kutekeleza ndoto yake ya kuuenzi utamaduni wetu.
Kwa namna ya kipekee kabisa ni washukuru wabunge wa mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo wamejishughulisha na jambo hili tangu mwanzo. Walipopelekewa wazo walilipokea vizuri sana, na tulipokubaliana kwamba wazo ni kwamba tufanye katika halmashauri tatu kwa mwanzo, basi majimbo yale ya hizi halmashauri, yani Mheshimiwa Sauli Amon ambaye ni mbunge wa hapa tulipo leo wa jimbo la Rungwe, na pia Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete mbunge wa Busokelo, na pia Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe mbunge wa Kyela.